Well, naamini watu wengi sana tumemfahamu Bi Doreen Kimbi kupitia marehemu Agustino Lyatonga Mrema. Napo ni mara tu baada ya kuunganisha nguvu zao ama kufunga pingu za maisha mapema kabisa mnamo mwezi wa 3 mwaka huu hapa 2022, na kuanzia hapo ndipo tukaanza kulisikia jina la Bi Doreen, lakini umaarufu mwingi sana umekuja mara tu baada ya kifo cha mzee huyo, ndipo watu wengi sana wakaanza kumzungumzia bibie huyu azifu wanamfahamu wa Elnata. Na unafahamu kabisa hata kabla ya kifo cha mzee, Bi Doreen alipata nafasi kadha wa kadha za kuzungumzia maisha yake, vitu ambavyo anajishughulisha navyo na mambo kadhalika. Na katika hizo interview baadhi alisikika Mrema, amini alisikika mke wa Mrema akizungumzia kule ambako alikotokea, miradi ama project ambazo anazisimamia, biashara anazozifanya kama mjasiriamali na mwanamke mpambanaji. Leo hii mimi Mary Joseph niko hapa Hot Chamber kwa ajili ya kukujuza zaidi kumuhusu Bi Doreen ambaye maneno mengi sana yamezuka juu yake mara tu baada ya kifo, lakini hata baada ya kifo cha mume wake, ile tu ndoa watu kwa kutazama tu ile distance kutoka kwake mpaka kwa mume wake walifikiria kabisa huyu kwa vyovyote vile mwanamke mwenye miaka 39 anaolewaje na mzee wa miaka 77, kama sio tu kukaa hapo akijua kabisa kwamba ipo siku mzee ataenda, kwa ngoja nijisogeze hapa ili niweze kupata mali. Kwa wengi walimtafsiri hivyo kwamba ni mtu ambaye amekuja kusubiria tu mali za mzee na si kwamba na mapenzi ya kweli. Of course natamani sana hata siku moja Bi Doreen apate nguvu ya kutuelezea vizuri alipokutana na Mrema, pengine ni muda mrefu kweli kweli walianza kutambuana. Sema tu ndo hivyo, alifunga naye ndoa kipindi hiki cha mwezi huo mara tu baada ya miezi 7 kupita tangu mke wake aweze kufariki, mke wake wa kwanza. Lakini huenda watu walikuwa na urafiki huko nyuma, kwa sababu mtu from nowhere huwezi ukamchukua tu mtu ambaye haumjui, unaelewa eh? Na kwa kuwa Bi Doreen naye ni mtu wa Moshi, makazi yake, biashara zake nyingi anazifanyia huko, pengine ni watu ambao wanatambuana muda mrefu. Siku zote huwa tunaambiwa usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Yes, na moja kati ya interview yake huyu Bi Doreen alisema kabisa kwamba acha tu anizungumzie kwa kuwa hawanijui. Ila katika habari hii naomba nikujuze kwamba Bi Doreen ni mwanamke mpambanaji. Yes, ni mwanamke mpambanaji. Sema tu pale ambapo penye haki na sheria, basi inabidi haki na sheria hizo zifuate. Haijalishi mwanamke ana pesa kiasi gani. Mbona tumeona kina Zari wale pale, akina Hamisa Mobetto wana pesa, lakini inapokuja kwenye swala la Diamond Platnumz anapokacha kuwahudumia watoto, lazima watapiga kelele, lazima mahakama ijue ni kwa nini kuna nafasi, yani kuna ile hali ya kumwachia mtu nafasi aweze kufanya, haijalishi kama yeye mwanamke una kipato ama ni vipi. Na vile vile hata inapokuja kwenye masuala ya kifo na mambo mengine kama hayo, lazima mambo mengine ya sheria zaidi yafuatwe. Ukiachana na ile interview ambayo ameifanya, ama ukiachana na Bi Doreen kuzungumza na waandishi wa habari huku kueleza kinagobaga mambo ambayo yakiwa yanaendelea huko, huku akisema anamwachia Mungu, ana imani kwamba ipo siku haki na sheria vitasimama. Sasa leo hii nimekuletea story hii hapa kukuelezea, je, Bi Doreen ni mtu aina gani? Je, vile ambavyo watu wanamfikiria kwamba amefuata pesa kwa huyo mzee ni kweli? Je, anajishughulisha zaidi na vitu gani? Kwanza kabisa Bi Doreen ni mkazi wa kule kule Moshi na ana garden yake pambe sana. Navyokuambia garden ni garden kubwa mno, anaita Doreen Forest Garden. Hii ni project yake ya kwanza kabisa. Mwenyewe anakuambia alianza mwaka 2005 na ni project ambayo imemgharimu takriban, yani tuseme ni zaidi ya milioni 100 kuifikisha hapo ilipo. Kwa hiyo Bi Doreen hii ni moja ya mradi wake ambao wanaoendeleza. Wanauza viungo vya maua, miti ya matunda aina zote, maua kila aina, wana design bustani, wanauza mbolea, wanafinyanga vino. Mwenyewe anakuambia nina matanuru na nina kiwanda pia Kutengeneza hivyo vyungu, lakini pia anakuambia amesomea kabisa kabisa, kumradhi, kabisa issue za designing. Kwa hiyo kwenye hayo mambo hana shida. Na kuna posti fulani kupitia kwenye Instagram page yake Bi Doreen ambayo ina zaidi ya followers 64,000. Kuna siku alizungumza kwa habari ya vitu ambavyo ameanza navyo. Kuna hii anaita Doa. Doa ni issue ambayo yani imejikita katika vitu vingi sana. Hii hapa kuna siku ilikuwa ni Agasti 14 kabla ya kifo cha mume wake, na mara tu baada ya watu kumsema sana alikuja akaandika, aliposti stationery yake, then akaandika, mapambano tulianzia zamani, usione mtu katulia mahali, sometimes akisemwa analia, anakumbuka mbali na anajua alikotoka. Leo watu mmenijua juzi, oh kafuata hela da, huku ndiko tulikoanzia, na hakuna siku moja niliyowahi kuwa tegemezi. Nikiona hivi nazidi kupata moyo wa kupambana zaidi kudadeki. Haya, walionijua wakati wa 3 in 1 mukuje. Akaweka hapo vitu ambavyo alianza navyo zamani. Kuna Doa Shop, Doa Stationery, Doa Salon. Kipindi kama ulinijua na biashara zangu, hebu comment hapo chini nikusalimie. Kwa hiyo anakuambia walianza zamani na hiyo Doa Stationery, Doa Shop, Doa Saloon na vitu vingine kama hivyo. Kwa hapa ni kama alikuwa anawajibu wale watu ambao tayari walishainua midomo juu yake kusema kwamba amefuata pesa kwa huyo mzee, huku akisema si kitu ambacho ameenda kukifata. Kwa hiyo Bi Doreen kwa kweli, wewe uliyekuwa ukidhani kwamba unamjua, kwa kweli haumjui wala haumfahamu. Ukiachana na hiyo forest, lakini pia ana Doa Catering. Catering anajihusisha na mambo ya kupika. Ni mpishi wa vitu mbalimbali like bites na vyakula mbalimbali, lakini pia yuko kwenye chama cha Red Cross. Yes, Red Cross, msalaba mwekundu kwa ajili ya kusaidia jamii. Lakini pia kuna hii hapa Doa Food Products ambayo anatengeneza hadi champagne, anatengeneza wine. Can you imagine? Yani ni mtu ambaye amekamilika kila sekta. Ukiachana Doreen Catering Service, lakini pia anatengeneza hizi wine delicious, anaita Doa Delicious Wine. Kwa hiyo anatengeneza. Kwa hiyo sehemu yote ukiona brand ya Doa, jua kwamba huyo ni Bi Doreen, anafanya vitu vingi sana. Kuna hii hapa nyingine ni Doa Culture Center, anatengeneza viti vya kiasili. Unafahamu vile viti vya kiasili, vitu vyake vinakuwa ni vya uhakika kweli kweli, makochi ya kiasili yanavutia hata ukiyaona hapo kwenye picha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anadili navyo na ni muda amekuwa akidili navyo, pengine hata kabla hajafahamiana na huyo mzee Mrema, ni vitu ambavyo amekuwa akivifanya yeye kama yeye. Kwa watu waliomjua juzi, ndo kitu ambacho kwake yeye alikuwa anakishangaa sana. Doa Delicious Food Product, Doa Catering, Doa Delicious Wine. Jamani, jamani, hivi vitu vyote yuko navyo yeye, pamoja na hiyo Doa, I mean Doring Forest Garden. Kwa hiyo huyu ndiye Bi Doreen, na nakumbuka pia kuna siku alichaguliwa kuwa kama mgeni rasmi katika uzinduzi wa kikundi cha Umoja wa Shabaha Vikoba vilivyofanyika jijini Moshi hapo miezi michache iliyopita, na ndipo alipozungumza na wanawake wenzie akisema kwamba wanawake tumsaidie sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi kwa bidii mahali ulipo. Yani fanya kazi kwa bidii, kuwa mpambanaji. Ni kwa nini alialikwa yeye? Ni kwa sababu watu walishaona na passions, watu walishaona kwamba ni mtu ambaye anapambana kweli kweli, licha ya kwamba aliingia kwenye ndoa na mwanasiasa huyo mkongwe, lakini sio kwamba alifuata pesa. Kwa hiyo huyo ndo Bi Doreen. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa ni kime interest zaidi watu ni namna ambavyo amekuwa mtu wa mazoezi. Anapenda sana mazoezi, anapenda kujiweka vizuri, anapenda kujipendezesha. Kwa kweli yes, katika umri wa miaka yake hiyo 39, yani bado kabisa unaweza ukimwona hivi unaweza ukahisi kama bado ni kijana, unaweza ukamwona bado ni mdogo, lakini ni mtu ambaye anapenda sana mazoezi, yani anapenda kujiweka smart smart na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo huyo ndio Bi Doreen jamani, ni mtu wa mazoezi mno, lakini pia ana biashara zake, ana project zake, miradi yake. Hiyo Doring Forest Garden ni project kubwa sana. Ukiangalia eneo lake hilo ni kama ekari 2 hapo. Yes, nakwambia ni ekari 2 na mtaji wake ni huo zaidi ya milioni 100. Sasa je, Huyu unaweza ukasema kwamba alifata kwa mzee huyo pesa ama ni maneno tu ya watu? Hebu achilia komenti yako hapo. Je, ulishawahi kumfahamu Bi Doreen kabla ama na wewe ni kama wengine tu waliomfahamu baada ya kukutana na marehemu Agustino Mrema? Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zote usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi na usisahau kutano notification bell. Mary Joseph.